Mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? As you know, hiki ni kipindi cha siku kuu kwa maana ya tunaelekea Christmas lakini pia mwaka mpya. So mimi nikaona nitembelee sehemu za bata bata, lakini moja kati ya sehemu ambayo ili click kichwani kwangu ni KUKUKUKU. Kwanza kwa nini KUKUKUKU? Wenyewe wanaita bandani. Kwa nini bandani? Nikaona ngoja nifike hapo hapo. So nimefika hapa, nimekutana na marketing manager kutoka KUKUKUKU. His name is Frederick. So here I am. How are you, my brother?
Oh good, alhamdulillah, under control, positive energy kabisa.
Au sio?
Yep.
Okay, kwanza kuna mtu mwingine ambaye hafahamu, najua wengi watakuwa wanafahamu, lakini kuna wachache ambao hawafahamu. KUKUKUKU ilianza mwaka gani?
KUKUKUKU imeanza miaka 2 iliyopita, 2 years on the game. Na sasa hivi tunasherehekea miaka yetu 2 ya anniversary ya KUKUKUKU. So far so good, tumeanza miaka 2 iliyopita mpaka leo tupo kwenye game. Hopefully tutakuwepo mpaka mwisho wa maisha yetu.
Nimeipenda hiyo, tutakuwa mpaka mwisho wa maisha yetu. By the way, kuna watu wengine ambao wanatazama sasa hivi ila hawafahamu activities ambazo zinafanyika KUKUKUKU. Kwa mtu ambaye sasa ndo labda anaisikia kwa mara ya kwanza KUKUKUKU, nini kinafanyika KUKUKUKU?
KUKUKUKU is chicken and more. Manake sisi tuna sell illusion ya burudani, vyakula na good atmosphere. Kwa sisi why KUKUKUKU, what happens in KUKUKUKU ni burudani ya vyakula na burudani nyingine tofauti tofauti. Kama unavyoona leo ni Ijumaa na hapa tupo kwenye Gonga Gonga Friday. Good, tunagongesha drinks, tunagongesha dancers na vitu vingine vingine vingi. Sidhani kama kuna restaurant ambayo unapata chakula, vinywaji na burudani juu. As you can hear, good sound, good music, DJs wenye viwango vya nyota 7. So yeah, vinafanyika vitu vingi ukiwa bandani hapa.
DJs wana nyota 7, sio 5 tena, wana nyota 7. Okay. Kwa mtu mwingine ambaye yuko kitaa huko akiangalia location ni Mlimani City bro, lakini pia ukisikia KUKUKUKU ushua unapatikana Mlimani City, bei yake itakuwa sio affordable kabisa. Mtu kama huyu ambaye yuko kitaani hajui wapi ataambiwa kwamba pale kuna bei affordable kabisa, unaweza ukasogea pale. Unamwambiaje mtu kama huyu? Ni kitu gani ambacho anaweza akaambiwa sasa hivi akaelewa kwamba KUKUKUKU sio kwa kishua tu, yani hata sisi wa Uswahilini tunaweza kufika?
Kwanza as you can see, theme ya bandani ni Uswahilini, lakini sisi tumechukua mandhari ya Uswahilini tumeleta Ushuani Mlimani City, na hakuna maajabu hapa. Bei zetu sisi ni reasonable kabisa, 2000 soda, 2000 maji, mishikaki inaanzia 8000, chips mayai zinaanzia 10,000, kavu la nature. Kwa hivyo mtu yoyote yule ambaye anapenda kula vizuri na kukaa sehemu nzuri yenye ulinzi mzuri lazima atakuja KUKUKUKU, kwa sababu kama mtaani unauza soda 800 lakini ulinzi ukoje? Barafu unapata baada ya kuinua glasi duster inapita chini. Ya, usafi upo. Kwa hivyo hapo kutani na paka, kutani na mbu, kutani sijui na nini, ukutani na omba omba, you already know. Kwa hiyo ukutani na mtu anapita sijui anauza karanga au vipi, karanga sijui tunakupapa hapo ukitaka. Kwa hiyo 2000 yako unanunua soda. Kwa hivyo nafikiri ni mentality tu watu wanatakiwa wabadilishe kwamba Mlimani City sio kama ni sehemu ya gharama sana, no, ni sehemu ambayo wewe mwenyewe unaweza kujiposition tukasema leo nakwenda Mlimani City, nakwenda KUKUKUKU, nakwenda kubadilisha mindset yangu. Yeah.
Kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza, jamani, kuku I mean chips mayai 10,000 au 8,000, hiyo chips mayai inakuwaje? Freddy, hii chips inakuwaje? Maana chips mayai 2500 huku tununue 10,000, yani hiyo chips ukubwa wake unakuwaje au package yake inakuwaje?
Kwanza utengenezaji wake na package yake yenyewe jinsi inavyokuja, nafikiri so far so good. Siku zinavyozidi kwenda hata wewe tutakaribisha pia uje uonje hiyo Kavu la Nature. Kavu la Nature ni chips mayai ambayo imetengenezwa kwenye viwango kama nilivyokuambia vya nyota 7. Kwa hiyo sio chips mayai tu, chips mayai ya kawaida ambayo ni chips mayai, lakini chips mayai ambayo ina viwango. Kwa hiyo mtaani unauza chips mayai 2500 mpaka 3000. Sisi tunakuuzia 8000 ama 10,000.
Lakini je, unapata nini ndani yake? Kuna mushrooms humo humo ndani ya hiyo chips mayai. Kuna vitu vingi viko ndani ya hiyo chips mayai, sio tu chips na mayai. Yeah.
Lakini pia mi nimewahi kula chips mayai ya bandani. Ukubwa wake ni tofauti kidogo na ule wa mtaani. So kwenye hilo mimi ni shahidi pia. Lakini kuna kitu kingine nataka nikuulize, Freddy.
Naam.
Kuna sisi ambao tunapenda birthday tuwe na marafiki zetu, labda kuna rafiki yetu ambaye labda wa kiume anataka amvishe pete mchumba wake. Tunataka ka place fulani kakupoa watu wengi tufanye tukio letu. Hiyo huduma hapa inapatikana au vipi?
Yeah, sisi tuna celebrate your birthdays, tuna celebrate siku zote za watu wetu muhimu. Kwa hiyo kama unapita kwenye page yetu ya kukuku_tz utaona watu wanavishana pete hapa, watu wanasherehekea birthdays hapa, watu wanasherehekea anniversary zao hapa, watu wanafanya vitu vingi hapa. Sisi hatukuhinda, kama unataka kufanya hicho kitu tunaukaribisha, lakini vigezo na masharti ni you just have to spend on our branch. Kwa hiyo na hatukupangia uspend kiasi gani, kwa sababu sisi ni upendo, ni moja kati ya hashtag zetu. Sisi ni upendo. You see, kwa ukija hata ukinunua maji tu, as long as umeamua kuja kumvalisha mpenzi wako pete, we go with that.
Kwanza kabisa, speaking of maji, kwanza hapa kila kitu ni lemon. Naomba hayo maji nisogezewe hapa. Can I get short of this? Hayo ni maji ndugu yangu, hayo ni maji ambayo yanapatikana KUKUKUKU. Maji yanakuwa, yani unapewa maji ambayo yes, unapewa maji yana ndimu. Kwa nini ndimu, Freddy?
Ndimu ni mkata shombo kwa sisi watu wa Uswahilini. Kwa hiyo unapopewa ndimu kwanza ndimu inaita taste tofauti ya kila kitu. Nafikiri ndimu inabadilisha ladha ya vitu vingi sana. So when you have lemon in your water inakusababisha hata wewe mwenyewe uone maji yako kama sio maji, unapata taste ya maji tofauti. So yeah, nafikiri ni ubunifu tu.
Moja kati ya kitu ambacho watu wataniona mimi mchoyo sana kama nisipokuuliza ni ratiba za KUKUKUKU. Kuna mtu mwingine anaweza akawa huko kipindi cha sikukuu hiki anataka ajipange, aje na mwenza wake, aje na washikaji zake, maana hapa sio kapo tu. Familia, ndugu, jamaa na marafiki wote wanaweza kufika pamoja. So kwa kipindi hiki cha sikukuu utaratibu uko vipi kwa KUKUKUKU kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili?
Yeah.
Okay, utaratibu uko vipi?
Jumatatu ni Kroila Monday ambayo kunakuwa kuna music na DJ, vyakula vinaendelea kutoka kama kawaida, dakika 15 chakula mezani. Jumanne ni Bongo Tuesday, tunacheza mziki wa kinyumbani wa Kitanzania, mziki wote ambao umewahi kupendwa wa kibongo flavor, zilipendwa music. Jumatano ni Good Music Wednesday, lakini pia tunakuwa tuna free kasusu mjarab kwa wanaume, free kabisa kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Alhamis ni TDO, Totos Day Out. Hapa tunakuwa tunawapa wanawake key holders, tunawapa wanawake PP and everything. Ukifika mapema tunaweza kukupa a glass of wine. Yeah, lakini pia Friday kama leo ni Gonga Gonga Friday, good music na DJ Kosi Untouchable DJ International mwenye nyota 7, nimekuambia before, anakuwa hapa anagongesha mziki. Kunakuwa kuna dancers, kunakuwa kuna DJ Ngosha, kunakuwa kuna Fande Mura. So it's full of vibes. Jumamosi ni Jogoo anavuruga banda. Mchana tunakuwa tuna kijana anaimba anaitwa Michael Sign acoustic. Then jioni DJ Kosi kama kawaida, dancers na performance nyingine zinaendelea. Jumapili ni Chili Pili. Tunakuwa tuna performances mchana. Jioni pia tunakuwa tuna good music kutoka kwa DJ wetu, lakini pia tunakuwa tuna band sometimes kama haipo basi tuna enjoy na DJs wetu na good music. Yeah.
Well, kwa mtu yoyote ambaye anataka kuja hapa kuenjoy, natakiwa ajue do's and don'ts.
Yeah.
Yani kitu gani ambacho do's tunazijua ni ku have fun na nini, kuwa na upendo na wengine. Sisi ni upendo, right? Kitu gani ambacho hautakiwi kukifanya ukiwa bandani?
Utakiwa kuja na kinywaji chako kutoka nje au chakula chako kutoka nje ukaja nayo, lakini pia huwezi kuleta vurugu hapa kwa sababu kuna ulinzi stahiki. Lakini pia matumizi ya mihadarati, miraa, weed, matumizi yote ya vitu ambavyo havitakiwi hapa havipatikani. Hapa sisi tunauza shisha pia. Kwa hiyo ni shisha tu ndio inayopatikana hapa, umeelewa? Kwa hiyo hayo matumizi ya vitu vingine vya hovyo hapa haviruhusiwi.
Oh yes, as I told you, mimi naitwa Sarafina Jerry kutoka Rick Media. Sehemu yoyote yenye bata lazima nikusanue mwanangu. So KUKUKUKU is a place to be. As you can see, vibe lililoko hapa ni la tofauti kabisa. This Christmas, yo, this is place to be. A place to So make sure unawashtua wanao, wanawashtua wanao wao pia waje hapa KUKUKUKU Mlimani City. Neno la mwisho Freddy, before we go.
Banda ni lao, banda ni lao, anatakiwa afike kila siku kwetu, kila siku ni sikukuu. Tumbo haliumi, inategemea tu umekula wapi. Kuwafike hapa wapate vyakula vyenye hadhi ya nyota 7, vyakula wanavyostahili kula binadamu wote waliokuwa wana, sababu mtu anayekula vizuri maana yake hata mentality yake inakaa vizuri. So nafikiri wasogee tu, let them pull up kila siku, hapa ni kwao kabisa.
Yo, tumbo haliumi inategemea na umekula wapi. We out yo.